Nairobi, hii lesson ya Nairobi.
Niko nilinunua zile.
Ulinunua Nairobi.
Ona ananipikia tena.
Ni mtosi tena.
Ama nichukue. Acha nichukue.
Chukua, chukua.
Alo Eunice.
Hello?
Yaani ulisemako tu hautarudi kazi Nairobi na ukamaanisha. Eh!
Hello?
Eunice, kusema ukweli msichana mwenye tuliandika kazi hawezi. Amepika watoto ngoto kwa kichwa, vichwa zimefura, unafikiria tu wako na pembe.
Ndio nakwambia ile 15% ambayo tulikuwa kwa nayo kwenye agreement.
Hey, ona ona. Usijali. Sasa nilisema nakuongeza tatu pop juu. Na nitakuwa nakuongeza tatu pop juu alafu masaa za kulala nimepunguza, utakuwa unalala saa 7, utakuwa unalala saa 6.
Alafu ukinichukulia gari unanichukulia msamaria mwema kiti cha mbele.
Nikwambia nakuwekea hizi kochi. Unataka tu Msamaria mwema. Ah, nakuanga na rafiki yangu drive wako, acha nimpigie simu.
Na usipo utachoshea hizo vyombo zako na hizo makucha zako za mamilioni pasi na ziko zitaharibika.
Ah, usijali, usijali. Everything will be sorted, my girl.
Hai, sawa. Hata chali yangu ako.
Lakini unaniacha.
Eh, chali yangu ako amefika.
Chali yako. Huyu ndio chali yako.
Sasa
We, anza kupaka, anza kupaka. Narudi nyumbani wewe. Unataka kunifuta kazi? Sitokeko kwa hii nyumba. Baada ya kunitumia. Baada ya kunitumia unataka kunifukuza nirudi nyumbani. Sirudi Bungoma. Act 254 ya Kenyan Constitution inasema haufanyi hivyo wa haki ya wanadamu. Mtoto wako hata kwanza niende niheke maramba saa hizi haumume kwanza. Anamulisha mapanya tena kesho asubuhi. Kumbavu. Uno, na sitoki kwa hii nyumba. Mata mwenyewe ananitrust. Mata ananitrust. Wewe ni nani unataka kunifukuza? Baada ya kunitumia, sitoki kwa hii nyumba.